Bwana, mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye issue ya Juma Lokole na Suti Bega. Juma Lokole bwana ameweza kumjibu Suti Bega baada ya Suti Bega kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli na kuvujisha chats ambazo kwa mujibu wa Suti Bega Juma Lokole alikuwa akimtaka kimapenzi, lakini ndo hivyo jamaa akachomoa. Unaona bwana, Juma Lokole alikuwa akimtaka kimapenzi lakini ndo hivyo jamaa akachomoa. Sasa Juma Lokole amemjibu Suti Bega baada ya Suti Bega kuwa amevujisha hizo chats na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, na hii yote ni kwa sababu Suti Bega ameachana na mke wake. Sasa yule mwanamke ni rafiki wa Juma Lokole. Juma Lokole amesimama upande wa yule mwanamke na kuanza kumponda Suti Bega kwa kumrushia vijijembe na nini vya hapa na pale. Suti Bega akamaindi, so akaamua kuvujisha hizo chats. Anasema Juma Lokole alikuwa akimtaka kimapenzi kipindi Suti Bega yupo kwenye ndoa na huyo mwanamke ambaye ameachana naye ambaye ni shoga yake Juma Lokole. Suti Bega baada ya kuwa amekataa kushiriki huo uchafu, Juma Lokole akatunza chuki moyoni. Kwa hivyo Suti Bega baada ya kuwa ameachana sasa na huyo mwanamke wake, Juma Lokole ile chuki bado yuko nayo, so akaanza kumtumia yule mwanamke kumpiga vijembe Suti Bega. Sasa Suti Bega baada ya kusema hayo yote kwamba jamaa alikuwa anamtaka kimapenzi na nini, Juma Lokole amekuja kumjibu kwa kumwambia kwamba Chidi, usijifanye kama sikujui. Chidi, usijifanye kama sikujui wewe. Sasa unikaze wewe wakati we mwenyewe bwabwa. Sasa unikaze wewe wakati we mwenyewe bwabwa. Unaikumbuka hoteli inaitwa Mambo Sasa? Unaikumbuka hoteli inaitwa Mambo Sasa? Wacha nimalizane na matangazo alafu na kurudia mama mkubwa. Eti mama mkubwa. Anasema hebu tulia kijana, naona una hasira za kuachwa na mwanamke mzuri, unanimalizia mimi. Wewe Chidi, mimi niliyekuletea Chris mpaka Mambo Sasa, ama kweli watu wanajisahau. Sasa hapa ameingizwa tena na Chris aisee. Sitaki kumalizia kwamba ni Chris nani, lakini nimehisi ni Chris yule ambaye tunamfahamu. Sasa Juma Lokole anasema alimpeleka Chris kwa Suti Bega kwenye hoteli inaitwa Mambo Sasa. Wewe Chidi, mimi niliyekuletea Chris mpaka Mambo Sasa, ama kweli watu wanajisahau. Hebu ngoja nimalize matangazo ya watu kisha nikurudie kidogo. Kwamba alafu nikurudie. Nilikuwa nakutaka ujae kwenye mfumo. Watu wote wanajua kama wewe ni bwabwa. Hebu tulizana basi. Kumbe jana ukalala kabisa. Kumbe jana hukulala kabisa. Okay, anamaanisha hivyo. Hukulala kabisa kisa mwasi. Anasema mama mkubwa Chidi, usijipe ujabari mbele za watu usiokuwa nao. Cheza na wasiokujua bwana. Rinda hata moja huna hapo ulipo. So huo ni ujumbe ambao Juma Lokole kaweza kumwandikia Suti Bega. Jamaa anasema kwamba jamaa Chidi Suti Bega rinda hata moja hana hapo alipo, na watu wote wanajua kuwa jamaa ni bwabwa. Mambo ni mazito sana.